Naitwa Ihema, ni dereva wa mwendokasi UDART, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha madereva wanawake Tanzania. Chama cha madereva wanawake Tanzania tumeanza na wanachama 10 mpaka sasa tuna wanawake 120. Ndani ya hicho chama ni madereva wa mabasi, madereva wa lori, skaveta, tuna mainjinia wa meli, tuna pilot, tuna captain, madereva wa bajaji, pikipiki, ni vyombo vyote vya moto wapo ndani ya idadi ya wanawake 120. Chama chetu kina changamoto za aina mbalimbali, lakini kama sisi madereva wanawake tunazitatua changamoto kulingana na mazingira uliopo, unaweza kutatua changamoto. Moja ya changamoto ni uhaba wa ajira kwa madereva wanawake, ikiwa wenye kampuni au wenye ofisi zao wanahisi sisi madereva wanawake hatuwezi kuifanya hiyo kazi kwa weledi, lakini si hivyo, kazi ya udereva tunaifanya kwa weledi kuliko hata wanaume. Ikiwa hata kazi ya udereva pia tunataka kuibadilisha kutoka kwenye aina fulani ya udereva, kwamba hii fani ya udereva mtu amekosa kazi ya kufanya anaamua kufanya kazi ya udereva kwa sababu amekosa cha kufanya. Nataka ifanye kama kazi nyingine ya HR, uafisa ugavi, ualimu, iwe na thamani yake kupitia chama cha madereva wanawake Tanzania. Wanawake hao pia wamejikita kwenye kuelimisha jamii kuhusu udereva mwanamke kutoka kwenye idadi ya wanawake 10 mpaka kufikia 120, iwe zaidi ya hao kupitia chama cha madereva wanawake kutoa elimu hiyo. Matarajio ambayo tunategemea kuyafanya ni kuwa na kampuni ya madereva wanawake wa Tanzania isafirishe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kama Dodoma, Singida, Mbeya, Mwanza kwa kutumia kampuni ya madereva wanawake Tanzania. Matarajio mengine ni kuwa na chuo cha madereva wanawake Tanzania ili tunapotoa elimu ya kutembea mkoa kwa mkoa tuwe na chuo hicho ambacho kitawatoa watu Mbeya, kuwatoa watu Mwanza, kuwatoa watu Mtwara kuja kiliko chuo cha madereva wanawake, nao wajifunze, watoke kwenye utegemezi wa familia, kumtegemea baba au kutegemea ajira za serikali. Kumbe ukiwa dereva pia unaweza ikawa ni chanzo cha maisha yako mengine ya kujitegemea, ukawa na uba ya kwako, lakini imetokana na chama cha madereva wanawake. Wito kwa madereva au kwa watu ambao wanataka kujiunga na chama chetu cha madereva, tunaomba wanawake wajitokeze kwa wingi, tutoke ile idadi tulionayo tufikie idadi kubwa ambayo hata serikali inasapoti watu ambao ni kundi la watu wengi kuliko ambavyo ingeweza kumsapoti mtu mmoja mmoja. Hatua hizo tuko kwenye process kwa sababu kila jambo na maisha ni kama majira ya mwaka, kuna wakati wa kiangazi, wakati wa vuli na wakati wa masika. Kwa hiyo sisi tuko kwenye hatua ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke ambaye bado hajapata kazi, kwa sababu si wanawake wote ndani ya chama cha madereva wanawake wana kazi. Kuna wengine bado hawajafanikiwa kupata kazi, lakini kwa kupitia chama cha madereva wanawake tunaandaa mifumo hiyo ya kupishana kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwanachama ananufaika na chama kwa sura tofauti tofauti. Ananufaika kwanza kwa kutambuliwa kwamba yeye ni wa thamani kama dereva mwanamke Tanzania, kitu ambacho watu wengi walishakuwa madereva wa muda mrefu lakini hawakuweza kutambulika au kuthaminiwa kwa sababu hawakujulikana wanapatikana. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa au ni kitu ambacho kimetupa faraja kwamba tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba tu kwa Tanzania nzima, kwa serikali na watu binafsi wanaweza kutushika mkono. Ndio maana tunatoa wito kwa watu ambao wanaweza kutushika mkono kutoa hatua moja au kwenda hatua nyingine, hatua ya kujiajiri wenyewe au kuajiriwa kutumia udereva kama madereva wanawake wa Kitanzania.